Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mkuu wa Wilaya ya Ilala ambaye umemaliza kiapo muda huu, waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wageni waalikwa mlioko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umezungumza vizuri kwa sababu katika mazungumzo yako umeonyesha ni mambo gani ambayo yanatakiwa kufuatiliwa na kusimamiwa vizuri. Umesema kuna masuala ya kusimamia miradi ya maendeleo. Umesema kuna masuala ya kusimamia huduma za jamii. Hii ikiwa ni pamoja na kusimamia kero na kuzitatua kero mbalimbali tulizonazo. Inaonyesha kwamba unafahamu nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Sasa mimi niwaeleze kwa umoja wenu kama waheshimiwa wakuu wa wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na majukumu hayo yaliyozungumzwa, lakini ili serikali iweze kuwa na miradi mizuri zaidi, iongeze miradi ambayo itasaidia katika kutatua kero na changamoto za wananchi, lazima serikali iwe na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo jukumu letu lingine katika mkoa wa Dar es Salaam mnalopaswa kulisimamia vizuri ni pamoja na kuhakikisha mnasimamia mapato, mapato yanaongezeka, na mnasimamia matumizi ya fedha za serikali. Kwa wote katika maeneo yetu ya utawala tuhakikishe tunasimamia mapato. Lakini lingine, mnafahamu mkoa wetu hatuna ardhi kubwa kwa ajili ya kuendesha kilimo au ufugaji. Hatuna madini ukiacha kokoto na mchanga labda na mengine madogo madogo. Dar es Salaam tunategemea sana biashara, na serikali inapata mapato yake mengi kupitia mkoa wetu, na ukiangalia hata vyanzo vya miundombinu mikubwa, tuna bandari, lakini tuna reli ya kisasa standard gauge, tuna reli ya Tazara na maeneo mengine. Sasa jukumu letu lingine ni kuhakikisha tunaboresha mazingira ya uwekezaji ili tuweze kupata wawekezaji wengi wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa hiyo swala lingine ambalo lazima tuisimamie na kushirikiana na watendaji wa kurugenzi wa halmashauri zilizopo katika mkoa wetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia, tunakuwa na maeneo mazuri ya uwekezaji yanakuwa na miundombinu ya kutosha. Kwa sisi kama mkoa, hili kwetu ni muhimu sana. Lakini lingine ambalo tunapaswa kulisimamia ni kuhakikisha tunakuwa na mikakati mizuri, tunashirikiana na taasisi nyingine za serikali kama NEMC kusimamia mazingira. Mnaona tuna changamoto ya mito na nyumba paka za wananchi nyingine zinaathirika. Kwa hiyo kwetu ni kuhakikisha kwamba hata masuala ya mazingira tunayasimamia vizuri. Tuhakikishe tuna mahusiano mazuri na Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama kilicho na serikali. Yote haya tunaofanya kimsingi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hili ni kubwa sana kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.